Friend makes you reduce the volume of your phone when receiving their call?
Okay. Okay, kuna wase wengine wakikupigia simu kama mabeshte zako, kuna wengine obvious wanaanzanga kuongea ile design yenye huwezi expect mse mwingine asikie. But mse kama Masaka na kucall ama mzae, hiyo lazima hiyo utarespond immediate ama unaweza pick call ikiwa tu sawa. But mtu kama Nelka ama Fidel, mtu kama huyo akikupigia simu kama uko kwa watu, kitu ya kwanza ni kushukisha volume. Hata kama ulikuwa sapo umekaa kwa family hivi unakula, naomba nijitoe kidogo tu, sababu huwezi jua ni kitu gani huyu jamaa anaenda kuambia. Anaweza anza na matusi, we umbwa, Ama we motherfucker, ni nini unasema aje leo? Vitu kama hizo, so lazima uconsider. Sio kila mtu unafaa ucheze na setting ya volume.
Mi kuna watu ati wanipigie. Acha tu nianze Waitina. Mimi call yako, mi kwanza hata si kucheza na volume. Earphones ama pods. Scene mix. Like kila msee wa hii game ya podcast. Uwi, unatoka tu kidogo. Excuse me. Jue inaanzanga we bueno dede. Like how do you start a call like that? Kuna wase ai bana, mnaanzanga call na matusi. Usiponitusi unasikia ai bado hiyo call haijamalizika, unacall we gui, nimesahau. Haya, kukuita gui, alafu anakata. Hawa si ndio una expect ati ukiwa kwa meeting ama kwa wazazi useme uweke volume usikize. Mama anasikia gui. Like oh my goodness, is that my daughter? Hey, hapana. Hey, kuna watu hata si kucheza na volume. Pods, earphones ndio inakuokoa.
Kuna watu tu ukiona calls, hiyo unajua tu ni vitu yenye wanataka kukuambia hapo, si kitu yenye iko other people's ears friendly, ka kuna kitu kaa hiyo juu unaweza kuwa una receive tu call hapo innocently, unapata mtu anaanza kukuambia vitu zenye watu wengine hawafai kuwa wanasikia. Mtu anaanza tu conversation na hiyo udaku yenyewe yenye alikuwa akupee. Juu kuna watu wenye tu badala ile hello inakuanga tu sijakuambia hapo before hata uanze kuteremsha hivi volume unapata yo watu washasikia kenye alikuwa anasema. So yeah, kuna watu tu kwanza, kuna watu tu lazima tu utanini hivyo.
Yeah, the friend that makes me reduce my volume. Friend, I guess mi kila mtu akipiga na reduce volume apart from parents au tunaweza ongea venye nataka. Lakini kila mtu mwenye ako out of my family mi na reduce volume juu kila mtu akanakuaga tu zile za oi rada, malaya, umbwa, like na expect ni receive call kwa karibu na family, mtu akiniita umbwa, malaya, what kind of a person am I? So lazima ni reduce. Kila friend wangu tu wewe ujuaga ukipiga na reduce volume ni hivyo. Ama tu ukipiga na nikate we juaga tu hapa akona si wazazi familia. Kila mtu tu.
Bwana, rafiki yangu mwenye anaweza fanya ni nini ni reduce volume. Champe na Fidel. First of all, Champe ataniita takataka ya mtoto, malaya, mbwa, motherfucker. Sasa niko na mzazi tu anajua mimi ni kijana mzuri, anaanza kuniita motherfucker bana, hakuna. Fidel pia naye ni malaya. Sasa bwana. Lakini wananitanga mimi sikuangi malaya actually. Wananitanga tu hivyo. Hao ndio wasee naweza sema wanaweza fanya ni reduce volume. Tuseme tu like all my friends wanaweza fanya ni reduce volume juu hakuna rafiki yangu ongeanga tu lugha safi in short. Wote wanaongeanga tu lugha chafu, kila mtu anaongeanga tu lugha mbaya mbaya. Wote akinipigia hata kama niko tu kwa mzazi, heri nikose kushika. Bwana, nyinyi mkiona mnanipigia na sishiki, jua tu mahali niko siwezi ongea na nyinyi. Juu bwana, mtaongea kitu ya kanisa, mtaongea kitu safi, mtaongea tu upuuzi na utakataka hapa. So all my friends wanaweza fanya ni reduce volume. Kwanza nda receive call ya Champe kwa wazazi, mbele ya wazazi. Watanikana wanilaani. Bwana, kidhani mimi ni mtoto mbaya. My friends wote wanafanya tu ni reduce volume. Beauty or brains?
Hapo mi nitaenda na brains, sababu kuwa na akili unajua inaweza kusaidia kufanya vitu mingi sana. Hata hiyo akili inaweza kufanya upate nayo dem mrembo, unaona? Sasa haina haja nichukue beauty, Alafu nasemanga when you are beautiful nini huwa ina suffer most?
Wewe si unikumbushe hiyo vitu inakuanga aje.
Sijui, sio ni yako.
Haya, kuna beauty na kuna kusuffer hapo ndani. So mi na prefer brains sababu brains uko na akili, ukiwa na akili hakuna kitu inaweza kushinda kufanya. Obvious. Hiyo ni kitu sure. Eh, mambo ya beauty hiyo achana nayo.
Wewe na hiyo familia sijui.
Okay. Hapo kwa beauty or brains. Personally mi na choose brains because with the brains unaweza pata beauty. With brains unaweza enda ubuy nini? Makeups, ublend in vizuri. Sasa kama wewe ni mjinga, huwezi fikiria hadi kununua makeup, huwezi fikiria hadi kuenda kutengeneza mwili. Sasa mi I prefer brains, of which brains are better than beauty. Sasa ukiwa mrembo na hata huna akili, sema tu ukweli, wewe tutakutetea aje? Unajua ukiwa na akili kuna venye watu wakivibe na wewe wataanza kusema na by the way unakuanga mrembo kidesign. Unajua amevibe na wewe akakuona. Kuna venye stick with brains.
Mi personally mi nitago na beauty juu, hear me out. Kuna see, I can explain. Kuna vitu mingi sana watu wanaangalianga venye unakaa before hadi wasikie kenye utasema. Unakuanga ushajajiwa na appearance yako. So beauty tu ita create connections mob, opportunities mob utapata na hiyo beauty before hata watake kusikia kenye uko nayo kwa akili, watakuwa washakuona wanasema huwa anakaa anajielewa, saizi hata hujielewi. Wewe ukiangalia wasee wengine, wewe mwenyewe hata personally unatembea tu uone tu mtu anakaa tu venye anataka shwara shwara tu hivi, unaonanga mwizi first thing. Saizi unapata huyu mtu tu ni mtu amesoma, ako sawa, ako na akili zake, ako tu okay. We ile first impression wewe umeona ukaona mwizi. So me beauty, yeah.
Okay, beauty of brains. Me, I'd rather go with Mngoja kusikia hiyo? Brains. Yeah, brains. Brains obvious huwezi ona like physically, but through the answers na response za vitu utakuwa unauliza obvious you'll know. So I'd rather mi siwezi oa mjinga.
Beauty, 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 beauty or brains. Brains bwana, imagine uko na mtoto sura mbaya na ni mjinga. Bwana, hapana. Beauty, beauty, kitu cha kwanza beauty itafanya unapewa vitu, inafanya unapata favors. Juu wewe ni mrembo, juu umeiva. Imagine wewe hujaiva na ni sura mbaya. Nani atakuangalia? Hakuna bwana. Mi na prefer beauty juu sasa imagine dem, okay, juu ni tu ni ukweli mademu ameiva huku nje anapata kazi, wanapata do juu tu ameiva, juu tu ako ni warembo. So mi according to me, mi naweza sema beauty bwana. Brains achia nini? Brains pia unaweza lipa watu watumie brains zao kukufanyia kazi. Brains hapana bwana, beauty. Beauty all through, beauty all the way. Venye tu naweza taka tu demu ameiva lakini achana na demu janja. Kanizalie tu watoto warembo, akili tutatumia yangu. In short, mi nasema tu beauty. Brains bwana, brains kwenda huko. Would you allow your friends to date your sibling?
Na hiyo nimekataa. Na nikupate tu kwa mtoto wetu utakula viboko mti yangu. Eh? Wewe pia umekazana hapo vile nakujua vile unahanya hapa nje tukienda bukla uko juu ya meza unatoweka alafu unakuja kuambia sizi yangu mdogo ati unajua vile nakukufia. Hiyo bangi wachia huko klabu bana. Hmm? Na hiyo naye siwezi kubali manze. Hiyo siwezi kubali. Hiyo nimekataa.
Mimi ati if you date my sibling. Mimi sistangu chorea chorea. Bradhangu. Nikupate tu. Ya hata usikae niomba ruhusa. Ati you know I see us. You see what? You see who? Mi kama una mi siwezi ku advise. And then mi ati yule beshte anakwambianga ati we nyie endeni mfanye chenye mnafanya, jange unipeange report baadaye ati lakini may I ati you know your sister ai we enda akigive in ni sawa, lakini ujue tu mi siwezi itikia, mi siwezi itikia, mi sistangu out of bounds. Mi nakujua, nakuonanga huko, I know you. Hmm? Unatembea hadi kuliko sijui nini, eh? Hadi kuliko prezo venye anaingianga kwa counties, alafu unataka bado sistangu. Ai, mi hapana, mi nasema tu ai, my sister no, but if you can go shoot your shot.
If she accepts, well and good. But akikataa, mi nakucheka na kufa na kicheko.
Hapo kwa siblings we, lakini mi siwezi, sioni kaa niko na right hiyo ya kukazia. Kama mnatakana simtakane tu huko, lakini pia kuna si mabeshte wote ni wabaya. Kuna ule beshte mwenye hata wewe mwenyewe unajua huu naye anakuanga mfiti, hata sister yako labda ni mbaya hadi kumliko. So sioni reason ya mi kukataa ati wewe date sibling. Mkitakana nyi, hiyo ni mambo yenyu. Bora nyi wote okay, bora sibling wangu ako hiyo age ya kudate, sawa. Si ati ukuje unichukulie my 15 year old ati unataka kumdate na we tu ni mtu mkubwa. Ah, ah. But bora ako age ya kudate, why not?
Would you allow your friend to date your sibling?
Bado on the same.
Okay.
Oh, so ni mi kuallow my friend. Iko on. Okay, allowing my friend to date my sibling is a no. Mi siwezi. Juu, we ma friends wangu nawajua bana. Siwezi. Hiyo itakuwa ni makesi kila day. Najua sibling wako juu ni wewe ndio ulimconnect or something like that. Wewe ndio utashinda kuwa unaambiwa hizo makesi. Oh, leo nimefanyiwa hivi. Unajua wewe ndio unafaa kuhandle. Mi sitaki kuhandle kesi. Mi si koti. Siwezi recommend hiyo. Yeah.
Me no, I can't allow. Never, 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 never and forever. Champi, Fidel, Lucas, wadate sistangu, wamdinyadinya alafu wamwache. No way. Bwana, sistangu kwanza kwa shule, mtu atashikwa defilement. Sitaki ndugu yangu, sitaki rafiki yangu ashikwe. Siwezi, hao watu watakula kula sistangu na amwache bwana. Hapana. Kitu cha kwanza, mtu akidate sister yako, ile urafiki inaisha. Sasa mnakuwa in-law, ati from friends to in-laws. Ati hiyo ndio inasemanga from friends to family. Hapana bwana. All my friends are hoes. Marafiki wangu wote ni malaya. Hawezi settle. Sikubali sistangu aende kula kula alafu awache bwana, hapana. Hakuna story. Wewe remain tu rafiki. Mambo ya in-law wachana nayo bwana. So I can never allow my friends to date my sibling. No way. Can opposite gender sleep in the same bed without doing anything?
Najua sasa hapo makosa itakuwa yangu, ni makosa ni kitu nimebeba. Inaweza misbehave. Hata moto ikiwaka firefighters wanaitwanga. So hii vitu inabidi tu naelewa kama mbaya ni mbaya. Lakini ukinipea mara moja si mbaya. Si ni ya kutoa tu hangover alafu na hiyo story inadai. Unaonja tu kidogo tu, unaonja tu juu juu. Siwezi hata ingiza hata sijui nini. Juu juu tu kidogo tu. Anyway, ni hard sana kukaa kusleep na opposite gender.
Hiyo story ati can opposite gender. Yeah, it can, it's possible. Kaa we ni malaya, we ni malaya. Usianze kusema sijui nini, sijui nini. Kuna wengine wetu, msee kaa sikufeel, sisikii, si lazima tususu tuguzane. Hakuna place pameandikwa tuguzane. So, ati sijui ni ai, we ni malaya, we ni malaya. Ati sijui opposite. Hey, shia, si lazima, si kila msee malaya na si lazima tususu tuguzane. So, yes, it's possible for me. It's applicable to me. To me. Nyi malaya, it's not. Mi najuanga si lazima tususu tuguzane.
Mi nadhani wanaeza juu kama you're not feeling each other, you're not feeling each other. Si lazima nini. Mnaeza, mi opinion yangu you guys can, mnaeza lala, asubuhi ifike, muende, kila mtu aende mahali anaenda. Yeah, si lazima mfanye vitu zingine.
Okay, sleeping on the same bed with an opposite gender, it isn't a big deal. Ukisha master like self discipline, yeah, ukishajua self discipline yako iko tu sawa, unaweza lala juu opposite gender ndo mpate penye mnalala bed moja, lazima ukuwe umemchukua like this a sister or something, si ndio? So unajua sister yako, huwezi lala na sister yako kwa bed moja alafu ushinde hapo eti unaambao sister yako umbwa, huwezi. So kenye iko ni opposite gender apart from kaa si girlfriend wako, mnaweza lala. Mi sioni big deal hapo, mnaweza lala tu pamoja, hakuna big deal.
No. Kama hiyo opposite gender ni sister yangu, yes. Kama tuko related, no. Mbona tunalala kitanda moja na tukulani? Kitu cha kwanza, wewe si sister yangu, hatuko related. Tunafanya nini kwa kitanda moja kwanza? Hati story na roomie, hapana bwana. Roomie ni mtu tunaweza kulala. Mi siwezi, siwezi bwana. Mniue hata mkitaka mnipige. Opposite gender kama hatukulani bwana, tunani uchi hapana. Mi siwezi. So according to me, opposite gender wakilala kitanda moja wanakulana. Kama si hivyo wasilale kitanda moja bwana. Juu sasa mbona walala kitanda moja kama ni sister yangu, yes. Kwanza kama kitanda ni yangu, unanipea. Hapa huna option. Unanipea bwana. So according to me, it's not possible. They can't. Hatuwezi lala kitanda moja kama hatukulani, kama hatuguzani vikojozi hapana. My love utanipea. Hauna option. So lazima utanipea. Eh, hiyo ndio option yangu.